A day after the United States confirmed that two Kenyans and two foreigners extradited from Kenya had arrived in New York for drug trafficking charges, Kenyan President Uhuru Kenyatta has said that it is evidence of his administration's working to fight drugs in Kenya. Uhuru said in Kwale today that that was just the tip of the iceberg in terms of what his government is going to do.
Mimi nasema wale ambao wamezoea, na niliwaambia jana, na mumeanza kuona yale ambayo yanatendeka. Hawa watu ambao wametusumbua na mambo ya madawa ya kulevya, wakati wao umefika mwisho. Na yale ambayo tumeanza, na mtaona mengine, watu wajue ya kwamba watatafuta nchi ingine, lakini sio Kenya, kufanya biashara hiyo yao, sio hapa kwetu tena. Kazi hiyo tumemalizana naye, na mtaendelea kusikia na mtaendelea kuona.
The news.